Yaani unyama wa hii gari ni kwamba naikubali kwa kweli yani, kwa sababu yani ina matairi imara.
We baba,
Niambie mwanangu.
baba ujue mimi na miaka 6 sasa hivi.
Ndiyo naelewa mwanangu. Umekuwa sasa na binti sasa hivi nimekuza. Muda si mrefu nitaweza kujipatia matunda kupitia binti yangu.
Baba, naenda lini shule?
Yaani hapo ndipo unapoharibu mwanangu. Nilishakwambia tokea zamani kwamba mimi mtoto wa kike sisomeshi. Yaani never out but you. Sisomeshi mtoto wa kike. Babako anamiliki magari haya kwa sababu sisi watoto wa kiume sisi kwetu tulisoma. Ndio maana unaona sisi tunamiliki magari haya. Dada zetu hata siku moja hawajawahi kuonja darasa, hata awali chekechea hawajawahi kusoma dada zetu. Dada yangu mkubwa, mdogo wangu wote kusoma. Kwenye familia yetu si ukoo nini, hatujawahi kuwa na historia ya kusomesha mtoto wa kike. Kwanza ukasoma ili ugundue nini? Usome ugundue nini? Saa hizi nishakwambia mimi mtoto wa kike sisomeshi mwanangu. Yaani kaa ukijua kabisa hilo kabisa, mimi sisomeshi mtoto wa kike.
Dada zako ambao hawajasoma kwa wapi sasa hivi?
Kwa kweli kabisa sasa hivi dada zetu wako kijijini huko wanalima. Kaka zangu tunafanya mpango, tunawachangia vihela, tunawatumia kila baada ya mwisho wa mwezi tukipata hela sisi huko mjini tunatafuta tafuta tunawatumia. Wanaishi hata kama hawajasoma. Baba yetu sisi atuambia kwamba dada zenu hawajasoma, kwa hiyo nyinyi mkitafuta hela, nyinyi mkipata hela, hakikisheni mnailinda familia yenu, mnakaa na dada zenu, mnawasaidia. Lakini hawakupata elimu kabisa. Sasa wewe ni nani mpaka uje unipigie kelele kwamba mimi unataka usome? Kama nani wewe?
Oh, basi sawa babangu, nimekuelewa.
Ndio maana nakupenda mwanangu, kwa sababu wewe ni mwelewa. Na mtoto mzuri siku zote huwa anaelewa haraka haraka kweli kweli. Wewe mwanangu ni genius, kwa sababu nikikwambia kitu kidogo tu unakuwa mwepesi kabisa kunielewa. Nashukuru kwa hilo. Nimepata mtoto.
Ah, babangu asante.
Yaani babangu lazima nijivunie. Chacha nimezaa mtoto mpole, mwelewa, mtoto ambaye kama vile tayari yani yuko hivi yani anajaa kila kona. Asante kabisa mwanangu Asma. Kwani sijisifu bwana. Kwa hiyo hapa leo
Kwani upokee simu zangu? Tangu asubuhi nakupigia simu upokee, na unajua kabisa leo ndo siku ya ada. Unategemea ada nilipe nani?
nisikilize sasa kwanza nikwambie. Unajua kwanza usianze na hasira, usianze na mukari. Mwanamke umependeza, mwanamke umejaa, mwanamke unavutia, mwanamke una kila sifa. Alafu leo umenitupia vitu vipya vipya. Mali za squad game hizi. Yaani nakwambia mwenyewe moyo wangu hapo ulipo umeshoka kabisa na nguvu ya Mungu vile.
Yaani mimi basi sijaja kufuata kuongea naye mambo mengi. Nachotaka nipe pesa ya ada nikalipe basi, no discussion.
Mpenzi, hayo mambo ya ada achana nayo kabisa. Yaani hayo mambo ya ada ni kwangu madogo mno. Mimi nimenunua magari ndani humo. Na jengo kama huu, eh? Mtoto anapendeza na mimi nitashindwa kupa ada kweli mimi?
Basi niipe kwa sababu tangu juzi hela ada imeisha, unaona mpaka nakosea kuongea. Hela ada.
Ah, sawa, hamna shida. Mimi yani nimeshakuelewa kabisa kwamba hapo unazungumza kwamba hela ada imeisha na kwangu mimi ndio umeshafika. Hivi kwa mfano nimeweza kukulipia miaka miwili shuleni. Chuo umesoma miaka miwili, ada, vitini, sijui kodi, vyote nanipa mimi. Nisio kumaliza mwaka mmoja kweli mke wangu mpaka nasema mke wangu tena kwa sasa kwa bado sio kwa watoto. Nashindwa kukulipia ada.
Basi naomba hiyo pesa mimi nikalipe kodi ili mwalimu tu asipate kunisumbua.
Ondoa shaka kabisa kuhusiana na hilo. Mwezi huu mwezi wangu wa mwisho. Lazima mama mtu nikupe unachotaka.
Unachongea kwa serious mpenzi wangu?
Very serious kabisa. Mbona miezi iliyopita mimi nakulipia mamangu? Sijui vitini hivyo kama nilivyokuambia nimekulipia. Siku nyingine ananiambia sio baby hela ya bumu imeisha. Hela ya bumu mimi najulia wapi hela za bumu mpenzi wangu mimi jamani, eh? Hizo bumu mnashutigi shuleni.
Yaani mpenzi wangu wewe mshamba. Sio bomu la kushutia. Yaani sisi kule kwetu chuo kule bomu, ukisikia mtu anaongea tu bomu unajua anaongelea masuala ya pesa yani. Sio la kushutia yani.
Acha bwana. Sasa mimi ningejulia wapi jamani mpenzi wangu hayo mambo mimi ningejulia wapi mimi jamani? Eh? Unaponiambia tu bwana baby mimi nataka hela ya bumu nakupa. Baby mimi nataka hela ya kitini nakupa. Baby nataka hela ya kulipia chumba nakupa. Baby nataka toka weekend nina marafiki zangu tunataka tuka party. Ah, kaka zako nataka tuka party. Eh, nakupa mimi.
Mwisho wa mwezi huu mambo yote yataisha.
Aya mpenzi wangu.
Nipe basi ile mambo yako basi.
Ushaanza mambo gani?
Ah, baadaye. Nataka unipe vile vitu vyako vile.
Baby ushaanza.
Hebu geuka kwanza, geuka kwanza, geuka kwanza. Leo umenichapia vitu leo. Yaani bila kusafuza. Ndio maana nachanganyikiwa. Nipe basi vitu vyako basi. Ah, utaki hela?
Baby ushaanza. Ah.
Utaki hela?
Baby hela naitaka.
Ah, sasa. Niambie basi.
Eti unanipenda mi. Unanitaka pia. Unaniamini. Na umenilizia.
Oh, unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini na kuniridhia. Anzia pale mwanzo pa Amina, dua imeitikiwa,
Hashtuti nije kupa mali yako.
ati shungu zangu waumemiza fape.
Ah, ushaharibu.
Jamani.
Umeharibu sasa.
Nataka nimpite jamaa kwenye kuimba, yule hawezi kabisa, mimi nakwambia Diamond kuimba. Sema tu kwamba nyimbo nyingine anazipatia patia tu. Sasa unaona jinsi hapo mimi nilivyoingizia hapo mimi.
Baby nishaimba, nataka pesa yangu.
Ah.
Hivi mzee, una akili kweli wewe?
Unamaanisha nini unasema kama sina akili?
Hivi unaacha kumsomesha mwanao, unaenda kumsomesha mtoto wa mwenzio. Hii ni haki?
Asma, naomba urudi ndani.
Sirudi. Nataka ajua huyo kama mwanao mdogo hasomi.
Asma, na niweza nikugee makofi nitakuzibua Asma.
Dada, mimi ni mtoto wa huyu mzee. Na miaka 6 sasa hivi baba hataki kunipeleka shule. Ameniambia kwamba hawezi kusomesha mtoto wa kike.
Asma,
Lakini cha kushangaza, wewe ni mtoto wa kike lakini anakupa ada.
Chacha, anaongea mtoto ni kweli? Ni kweli msomeshi mtoto?
Hataki kuongea kwa sababu anaona aibu. Baba, mjibu mwenzio.
unataka nimjibu nini?
Hebu tulia Chacha.
Achana na baby, nisikize mimi. Mimi ndo nani unajua? Achana na hawa watoto hawa, ukiwafuatilia watoto hawa, hautafanya chochote kitu ambacho unaweza kukielewa kwenye kichwa chako. Huyu ni mtoto tu.
Please calm down. Usimfokee mtoto, anachokiongea kiko sahihi. Kwa nini msomeshi mtoto? Eh? Sasa sikiliza, hiyo hela ya ada ambayo nilokuomba unilipie mimi, naomba umlipie mtoto asome. Hakuna sheria iliyoandika eti mtoto wa kike asomeshwi. Ushanifahamu eh?
Kwa hiyo wewe unataka kumsikiliza huyu pia?
Chacha, una akili timamu kweli wewe?
Umeona sasa hayo tunataka wewe paka mimi kwamba sina akili.
Unaacha kumsomesha mtoto mdogo kama huyu, baadaye atakuja kukusaidia. Unakuja kunisomesha mimi mtu mzima na akili zangu timamu. Na baba yangu na mama yangu. Huyu kwa sababu mama yake hayupo ndio maana unamuonea, lakini mama yake angekuwepo angesoma mtoto huyu. Sasa ninachokuomba, kuanzia leo naomba umlipie mtoto ada, nitakuwa nakuja kumchukua mimi nampeleka school.
Wewe tena.